Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wakati kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikiendelea kujifua huko Dubai kikijiwinda na patashika za ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na michuano ya vilabu barani Afrika, kocha Juma Mgunda amefunguka moyoni akisema wale wanaodhani kwamba hana furaha baada ya kuletewa kocha mzungu ndani ya kikosi hicho wanakosea sana. Yeye ni moja kati ya watu wenye furaha kwa sasa na anajisikia fahari sana kuwa na kocha kama yule, akiamini viko vitu vingi sana ambavyo anajifunza katika karia yake ya soka, lakini anaeleza ni mambo yanaenda namna gani kuelekea katika mechi zijazo za ligi ya soka ya Tanzania bara. Wako watu wanasema kwamba Mgunda amekubalije kwenda kupanga koni mbele ya Robertinho.
Robertinho Oliveira.
Wanateseka mioyoni, lakini yeye
Inakuwaje Mgunda akubali kuwa chini ya Robertinho? Anajiamini kweli kweli.
huwezi kwenda vitani alafu ukawa uko rojo rojo, ukawa na
Je, squad yake inajitosheleza kumfikisha fainali? Ana quality player?
Simba na quality player.
Hapa pana mjadala na Jojobu hapa atasema, unaiona Simba fainali?
Ata nusu finali. Tuanzie nusu finali. Sasa tusiwazie finali kwanza.
Inategemea na njia atakayopita. Unajua muda mwingine unaweza ukafanywa kazi na watu wengine na ukafika unakotaka kufika kwenye malengo yako.
Ya ndio.
Kundi ambalo yuko ni kundi gumu, wala sio la uongo. Kwa hiyo cha kwanza kabla ya kufikiria nusu fainali huko, avuke kwanza makundi.
Ndio.
Akishavuka makundi anaweza akaanza kufikiria nusu fainali.
Ya.
Najua imekuwa ni ndoto ya muda mrefu kwa Simba kufikiria nusu fainali.
Ya.
Lakini hiyo pia itategemea na wapinzani wake wako namna gani au wamejiandaaje. Hiyo ndo changamoto kubwa. Lakini ukiniambia tu ile kwamba unajua kuna muda mwingine unaweza ukawa na timu ambayo hauhitaji kufikiria mpinzani. Unajiona kabisa kwa timu niliyokuwa nayo, whoever nitakayekutana naye mimi nina uwezo wa kufikia target yangu. Sasa hicho ndio kitu ambacho bado sikioni kwa Simba. Kwamba wana hiyo timu ya kuto kumfikiria yoyote atakayekutana naye.
Dirisha lijafungwa ujue.
Vipers, Horoya, Raja.
Dirisha halijafungwa, naelewa. Ya, hao wote ni timu nzuri.
Ya.
Unajua Raja, Horoya ni timu nzuri, Vipers ni wagumu.
Horoya, Vipers.
Umeelewa? Sasa inategemea naye karata zake atakavyozichanga.
Yeah.
Na alafu akishatoka kwenye kundi hilo kwenye robo finali anakutana na watu gani?
Yeah.
Hapo ndo sasa ndo inakuwa step ya mwisho kabla ya kufikia kwenye nusu finali.
Yeah.
Ukishakuwa na timu let's say kama Al Ahly au Mamelodi, yani we binafsi unakuwa haumfikirii mpinzani, mpinzani anakufikiria wewe. Ukishafika to that level, manake wewe unakuwa unajali zaidi goli yako kuliko mtu unayekutana naye. Sio, unaelewa? Kwa hiyo bado Simba hajawa kwenye that level.
Unaamini kwamba hakuna klabu ambayo inamfikiria Simba, for example Horoya, Vipers kuzichota alama tatu katika dimba la Mkapa?
Wapo ambao wanamfikiria Simba, lakini naye Simba wapo ambao wanawafikiria zaidi.
Ndio. Au unazungumzia ile level sasa ya kufika hatua ya robo finali kusonga mbele?
Ndio maana yani maana yangu ni hivi, nataka watu wanielewe vizuri sana.
Ndio.
Umeona kwa mfano Al Ahly, kocha ukiishia robo finali, nusu finali unaweza kufukuzwa.
Yeah.
Yaani maana yake hiyo sio target ya timu. Na investment iliyofanyika kwenye club ni ya kufika finali typical.
Yeah.
Aina wachezaji waliosajiliwa, gharama zilizotumika, viwango vya wachezaji waliopo. Yaani wewe watu ndio wanapaswa kufikirie wewe, sio wewe uanze kumfikiria. Al Ahly anaweza akafikiria akianza kuambiwa kwamba wewe mechi ijayo uko na Mamelodi.
Yeah.
Anajua kabisa shughuli ya Mamelodi na investment yake na nini. Al Ahly anaanza kufikiria akiambiwa bwana wewe game ijayo ni Zamalek. Anajua kabisa hapo vita ipo. Labda Wydad. Umeelewa? Wako kwenye hizo level.
Unajua Job, nakuelewa hoja yako, lakini wana Simba, wanachama, viongozi kwa ujumla wake, hata sisi wadau wanaamini kwamba alama 9 za kwa Mkapa, kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Yaani ile imani yao ni kubwa sana.
Ya sasa
Ndio. Maanake hata Al Ahly wenyewe walikufa hapa.
hoja yangu Mkai ni kwamba alama 9 zikupeleke nusu finali.
Ndio.
Sio kama umeelewa. Kwani shida ya Simba ni kuvuka makundi? Nitajie mara ya mwisho Simba katoka kwenye makundi.
Simba hawana shida.
Yes.
Hawana shida ya hiyo kitu kabisa.
Yes. Hiyo ndo point yangu. Shida ya Simba sio kuvuka makundi. Hesabu zao za makundi always ziko perfect yani.
Kwa hiyo hii point ambayo unaizungumzia ni kutoka robo finali.
Kutoka robo finali kwenda kwenye hatua inayofuata.
Yes. Hapo sawa.
Kwa sababu unaweza ukatoka hapo kwenye makundi robo finali ukaambiwa Al Ahly huyo hapo.
Nimekuelewa.
Umeelewa eh?
Ndio.
Mara ya mwisho robo finali kapewa Orlando ujue. Mara ya mwisho, si ndio?
Tena hii ilikuwa shirikisho.
Ilikuwa shirikisho.
Kwenye ligi ya mabingwa ilikuwa Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs.
Yeah.
Kwa hiyo kuna hiyo stage ambayo kuna sehemu ambayo yeye anakwama. Sasa sio aibu kukiri kwamba kuna level ambayo bado hatujaifikia. Na ni swala la kujifunza. Sio kama unanielewa vizuri.
Ndio.
Ni swala la kujifunza, sio kuchukia. Yaani hapo ni swala la kujua okay, kuna certain level hatujafikia. Before level ya kufika tu makundi tulikuwa hatuna. Sawa sawa. Sasa hivi tumefika kwenye level ya kufika makundi, na sio tu kufika makundi, kuvuka makundi. Sawa. Kwa tuko kwenye hiyo level ya kwamba tukifika makundi tunavuka. Kwa sababu gani? Tumejua namna kufanya calculations za mechi za makundi.
Yeah.
Watu wakija kwa Mkapa pointi 9, huko inatafutwa moja.
Hatoki mtu kwa Mkapa wewe.
Yes, huko inatafutwa moja, unatengeneza 10, off you go. Msimu ule Al Ahly anachukua ubingwa, katoka kwenye kundi ambalo Simba ndo kaongoza.
Yeah, ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ndio maana makocha wakubwa wengi au timu kubwa nyingi zinakwambia klabu bingwa inaanza baada ya makundi. Kwa sababu pale ndo knockout football. Pale ni mimi na wewe, hauna mtegemea mtu mwingine. That's knockout football. Sasa sisi bado pale kwenye knockout football pale. Pale ndo bado tunatakiwa tujifunze pale, tunatakiwa tuanze kufanya investment yetu yote ilenge kutengeneza timu ambayo itaweza kucheza knockout football. Ukitengeneza timu ambayo itaweza kucheza knockout football, group stage unavuka.
Unaitengenezaje? Kuwa na quality player ama unaitengenezaje?
Ni kitu rahisi.
Kuwa na mbinu mbadala ama inakuwaje?
Ni kitu rahisi kuizungumza.
Ndio.
Kuimplement ndo kazi ilipo. Kwa sababu unahitaji wachezaji wenye experience na hao wachezaji gharama yake ni kubwa. Sisi tusidanganyane, tusielezane uongo wote. Kuna level of investment bado hatujaifikia.
Yeah.
Kuna level of investment bado hatujaifikia. Tukiifikia pale tutakuwa na uwezo wa kugombania wachezaji na vilabu vingine vikubwa. Lakini kwa sasa hivi we just have to be realistic kwamba tuko kwenye level fulani tu hapa. Lakini katika hii level tuliopo sio kama haiwezi kuja kutokea tukafika nusu finali. Ikitokea it's a fluke. Umeelewa? Ikitokea it's a fluke kwa sababu ni mpira, inaweza kutokea. Lakini it's not a guarantee. Yaani sio guarantee kabisa. Kwamba bwana hapa ni guarantee sisi lazima hapa tuingie nusu finali. Kuna watu unajua kikao kwa mipango yao, it's a guarantee wao nusu finali wamo. Ukitafuta ndani ya miaka hii kadhaa, labda hata minne ukichukua, miaka mitatu hawajakosekana huko au minne yote hawajakosekana. Kwa hiyo sasa sisi hatujafikia to that level, ila ndo tunajitafuta hapo. Kwa hiyo cha kwanza napenda sana kutoa credit kwa namna ambavyo wao Simba wameset hiyo standard yao ya kufikia kuvuka kwenye hatua ya group stage. Yeah, it's a very massive credit ambayo naitoa kwao. Sasa wasichukie naposema kwamba wanahitaji kuongeza bidii na kuweka investment zaidi ya kupata timu ambayo itakuwa inavuka quarter final kwenda to the semi finals. Yaani huo ndio ukweli. Wao wenyewe wakiangalia sasa hivi timu yao, wakiachana na siasa, wakiachana na maneno ya kujitia moyo, wakikaa kitandani kwao usiku wakiwa wanajiandaa kulala, wakiangalia dari, wanaiona Simba ambayo ina uwezo wa kucheza nusu finali. Do they see it? Umenielewa eh? Yaani ile kiuhalisia sasa umekaa mwenyewe umejifungia ndani. Ehe, hebu panga hiyo timu yako kwamba sasa hapa sisi nusu finali piga ua garagaza.
Tunaenda kwenda nusu finali.
Wanaiona hiyo timu? Au wakikaa maskani ndio ile wametiana moyo. Ah, huku ukiweka hivi, huku ukiweka hivi tunafika. No, sometimes you just have to be realistic. Kuna muda nikaa fikiria ukweli wako uzungumze.
Yeah.
Usipende kwenda na mkumbo na nini. Mimi na appreciate sana Simba inavyofanya internationally. Lakini kuna wakati huu ndo ukweli. Huu ndo ukweli kwamba wanaweza kufika nusu finali, lakini timu hiyo ya guarantee, no guarantee.
Hans Rafael Mombeki, wewe unasemaje hapa kabla ya sisi kwenda moja kwa moja Dubai kwenda kuangalia
Dubai.
Na kabla
maandalizi ya mnyama yalivyo?
hajaongezea Hansi, samahani, nikisema hivyo sizungumzii Simba peke yake. Tanzania hatuna hiyo timu yenye guarantee ya kucheza nusu finali ya klabu bingwa.
Sasa kama lazima tuanze na Simba kwa sababu Simba
Mimi nimeshafunga hapo. Mwacha Hansi aendelee.
wamesha tunanili.
Mimi nimemaliza. Maana kuna mwingine atakwambia umesema Simba basi mwingine anaweza.
Wengine hapa yani Yanga ili
No.
tuwajadili kufika labda nusu finali, kwanza kabisa lazima
Wewe sasa ndio umemtaja Yanga. Mimi nasema Tanzania.
Sasa ukizungumza kumtaja Simba bila kumtaja Yanga, na hawa ndio waliobaki kwenye michuano ya kimataifa. Sawa? Sio, unanielewa?
Mimi sijakuelewa. Acha Hansi aongee. Hansi ongea bana.
Yaani Simba wamesha set standard yao kwenye CAF Champions League. Hebu tuishie hapo kwanza, twende kwa Hans Rafael.
Unajua wakati tunaangalia Simba anahitaji kufanya vizuri kufika mbali.
Na tusibeze kabisa hii standard iliyoweka Simba.
Hii lazima
Yaani asitokee hata yoyote pembeni kule Kuibeza standard ambayo Simba wameiseti. Tena wakati unalizungumza hilo inabidi taratibu, hatua kwa hatua.
Wakati tunaangalia Simba kufika mbali, maybe finali, nusu finali na wapi, lazima kwanza tuangalie vilabu ambavyo wanashindana navyo pia viko kwenye fomu ya namna gani. This season nikiangalia vilabu vingi vikubwa vina struggle. Sio Al Ahly Cairo, sio Wydad Casablanca wala Raja Casablanca. Nimetazama mechi za Raja Casablanca tatu mfululizo, wana struggle vibaya mno, hususa kwenye ligi ya kwao. Wydad na yeye nyumbani ana struggle sasa hivi. Al Ahly Cairo ana struggle pamoja na kwamba mechi hizi mbili za mwisho ameshinda, lakini amekuwa na struggle kweli kweli tangu aondoke Pitso Mosimane. Al Ahly wana struggle kweli. Na wapinzani wa Simba sasa hivi watakuwa wanakaa wanaangalia kwenye group stage Raja, Horoya na Vipers. Hata wao watakuwa wanamhofia Simba kutokana na vitu ambavyo amekuwa anafanya kwa miaka mitatu iliyopita. Unajua kufika robo finali, amefika robo finali ngapi? Tatu, sio?
Yeah.
Shirikisho moja na CAF Champions League mbili. So unaweza ukaona ni achievement kubwa sana. Hata wao watakuwa wanahofia. Raja kwa miaka hivi karibuni minne mitano na yeye amekuwa sio mzuri. You see? So na yeye atakuwa ana point ya kumhofia Simba kwamba kwa siku za hivi karibuni Simba anafanya vizuri kuliko mimi kwenye mashindano ya kimataifa.
Hansi, nikukatisha kidogo kwa maelezo ya Jobu, ndio maana yuko hapa na naweka naye taswira. Ye Jobu hana hofu na Simba kutinga robo finali kwa maana ya makundi kwenda robo finali, lakini issue ni kutoka robo finali kwenda nusu finali. Yani hapo ndio inatakiwa wewe uishi katika eneo hili, kwa sababu hapa ni kama tunazungumzia utabiri fulani.
Yeah.
Je, baada ya Simba kutinga hatua ya robo finali atakutana na nani? Na bila shaka ni wale wale vigogo tu.
Kwangu mimi kiukweli ninaamini Simba wakiongeza kidogo quality wanaweza kufika nusu finali. Kwa sababu gani? Ile Simba ya kwanza ambayo ilitolewa na TP Mazembe robo finali, ile kiukweli ulikuwa unaona okay, wamezidiwa tactically. Wachezaji wenye quality TP walikuwa bora zaidi ya Simba. Kama unakumbuka Simba alitoka bila bila hapa Dar es Salaam and then wakaenda kufungwa goli 4.
Yeah.
Nadhani ilikuwa 4-1. Goli la kwanza anafunga Okwi kabisa kule Lubumbashi nadhani.
Yeah. Kongo.
Iliyofuata robo finali walitolewa na Kaizer Chiefs. Simba wamepoteza away, nadhani zilikuwa goli 3.
Ilikuwa 4-0.
Ilikuwa 4-0.
Alafu hapa akashinda 3-0.
Wakaja kushinda 3-0. Ile game kwa Mkapa, kama sio umaliziaji mbovu wa kina Chris Mugalu, Simba alikuwa anapita pale.
Wa Chris Mugalu, yes.
You see? Tazama robo finali nyingine ya shirikisho. Ile mechi mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, mimi bado naamini Simba alikuwa anakwenda nusu finali.
Kwenye mikwaju ya penalty.
Ambayo hapana, hii mechi ambayo wametolewa na Orlando Pirates.
Si walienda mpaka mikwaju ya penalty? Simba walipigana mikwaju ya penalty.
Alishinda huku moja kule akapigwa moja akaenda penalty penalty. Inonga alikosa penalty.
Yeah, sasa you see, ile mechi Simba alikuwa anataka kuimaliza hapa Dar es Salaam. Goli alifunga ilikuwa penalty ambayo
Penalty, yes.
Yeah, Shomari Kapombe.
ilisababishwa na Morrison. Ile mechi kocha alikuwa Pablo alishindwa kuihesabu vizuri. Unakwenda na defensive midfielder watatu kwenye mechi ya nyumbani, tena timu ambayo imefanya low block, imekaa nyumbani, imekaa nyuma kabisa. Alishindwa kuihesabu vizuri ile mechi. Simba angeweza kupata hata magoli mawili matatu hapa Dar es Salaam. Then tazama performance yao away. Umeona?
Yeah.
Wote tulifikiria kwamba Simba anakwenda SA, anakwenda kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli, lakini walikomaa, wamefungwa goli moja na lenyewe ilikuwa la taabu.
Yeah.
Though katika ile mechi walipoteza baadhi ya nafasi. Chris Mugalu alipoteza nafasi. Pia tazama performance hapa katikati, msimu juzi wamekutana na Al Ahly kwenye group stage. Simba ameshinda 1-0 hapa. Tulitegemea akienda Warabuni atachezea goli 3, 4, 5. Lakini alifungwa goli 1. Though Simba alikosa magoli mengi kwenye ule mchezo, angeweza kupata hata sare. Kwa hiyo nikijaribu kulinganisha hizo performance ambazo Simba ameweka, najaribu kuona wana kila sababu ya kufika nusu finali.
Sasa katika mazungumzo yako umezungumza kwamba wakiongeza quality, quality ipi hiyo?
Ni wao. Kwa sasa iko wazi, wanahitaji mshambuliaji namba 9. Wasije wakadanganyana kwamba wanakwenda na hao waliopo wakiwa wanawategemea 100%. Wanahitaji mbwa mwitu kwenye box, wanahitaji a typical number 6. Mtu ambaye yeye atakuwa ni kama anchor, atawarelease namba 8 na namba 10 Chama wacheze mpira.
Yeah.
Sina wasiwasi na viungo washambuliaji wa Simba kwa sababu tayari Saido yupo pale, yuko Chama pale. Issue unapata wapi namba 6 wa maana ambaye ana uwezo wa kufanya kazi chafu, Ana uwezo wa kupiga pasi ndefu na pasi fupi. Unapata wapi namba 9 mbwa mwitu? Simba anafanya vizuri kwa siku za hivi karibuni kwa sababu John Bocco ameonyesha kiwango bora na anaonesha toka mwanzoni mwa msimu wakati Simba wana struggle walikuwa wanakosa mshambuliaji kweli kweli. Yeye amekuja sasa hivi amewaka. Are we sure kwamba ataendelea na hii form? Age imesogea ya John Raphael Bocco. Anytime anaweza akapata injury. Akipata injury ni nani atakayesimama pale kufanya kile alichokuwa anakifanya John Raphael Bocco? Habibu Kyombo, Kibu Denis wameonyesha hiyo quality hata kwenye ligi kwamba wanaweza kustep up wakafanya anachokifanya Bocco.
Hapana.
So
Ndo Moses atacheza.
Moses sio typical number 9. Moses ni mshambuliaji wa pili, na that's why unaona baada ya Bocco kurejea Moses anatokea pembeni. Anaweza akakupa magoli akiwa lile eneo. Sasa wanahitaji typical number 9 aina ya John Raphael Bocco. By hii misimu mitatu iliyopita Simba tunazungumza anafika robo finali, alikuwa na mbwa mwitu watatu. Una Mugalu, una Bocco, una Kagere. Yeyote yule anayepata hata nafasi 20 ana uwezo wa kufunga magoli. This time wana typical number 9 mmoja mzuri ambaye ni Bocco. Wengine wana struggle for form kwa sasa. Kwa hiyo waingie sokoni, wajaribu kuboresha hayo maeneo. Na ripoti ya kocha nimesikia amewaambia viongozi anahitaji namba 9 vyovyote vile inavyotakiwa. Hitaji namba 9, na hili tumekuwa tunalizungumza. So wamletee vifaa. Sina doubt na wasiwasi na mbinu za kocha Robertinho.
Robertinho.
Sina wasiwasi.
Lakini usimsahau pia na Juma Mgunda, kwa sababu Juma Mgunda achievements za Simba ambazo unaziona mpaka hivi sasa, sawa, katika ligi na hata katika Champions League kiasi cha kwenda group stage, amehusika kwa kiwango kikubwa sana. Mimi naamini hii nguvu ikuunganishwa kwa pamoja. Tena ukizungumza huwezi kumzungumza Robertinho bila kumgusa kocha Mgunda unapokuwa unaizungumzia Simba, kwa sababu leo
Wewe sasa unaturudisha nyuma. Sisi tuko mbele. Nikwambie kitu. Hauwezi ukaenda kuizungumzia Manchester ukamzungumza msaidizi wa Ten Hag. Ndio nakwambia, unajua at a point ni kwamba my point ni kwamba Mkule, sikiliza.
Mimi nimesema ukimzungumzia Ten Hag
Wakati wa Mgunda ulishazungumzwa, alishasifiwa. Sasa hizi ni wakati ambao unazungumzwa kibarua kiko kwa Robertinho. Ndio atakayezungumzwa.
Kwani Robertinho atafanya kazi peke yake?
Sikiliza basi, mbona unakuwa Mgunda sikasifiwa kuifikisha timu makundi?
Yeah.
Basi sasa wakati wake wa kusifiwa kuifikisha timu makundi tayari. Sasa hivi ni Robertinho anapelekea wapi timu? That's it.
Na Simba ikifeli katika hatua hii hapa, Robertinho ndio ambaye atakuwa yeah.
Ni Robertinho atakayezungumzwa. Umenelewa sijui? Hapo sasa ndo tutakapokuja ku reverse tena na masuala mengine na mengine. Mimi nimefurahi mazungumzo ya Hansi, ameyazungumza vizuri. Lakini kwenye mazungumzo yake ndo pale nataka nimwekee tu mstari kwamba hizo zote alizokuwa na count, hivyo ndivyo ambavyo timu inaweza ika fall short. Umeelewa? Yani hiyo ndo quality tunayoizungumzia. Kwamba huyu alikosa hapa, wale wangeza kupata hivi. That's how a team fell short. Yani hiyo ndo inakuwa simple and clear. Sio kwa sababu, sio kwamba Simba walikuwa hawataki kufunga pale. Wanataka, wanatamani, lakini that's how you fall short. Umeelewa? Yani kwa mfano tunaweza tukazungumza mechi ya Tanzania hapa na Kaizer ile ambayo alishinda 3. Rudi kwenye mechi ya South Africa kule, zingekuwa zaidi ya 4. Kama utakuwa makini.
Yeah.
Umeelewa sijui?
Wangepigwa za kutosha.
Kwa hivyo ndivyo ambavyo timu inaweza ka fall short.